GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Mtazamaji wa Global TV, haya ni mahojiano maalum na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kiuchumi Jawadu Mohamed kutoka hapa jijini Dodoma. 2015 tuliona uchaguzi ulikuwa na morali kubwa sana, hasa upande wa wananchi, lakini kwa sasa wananchi wengi wameonekana kama wamekata tamaa kwenye swala zima la kupiga kura. Wewe kama mchambuzi unalionaje hili? Maanake watu wengi ukiwaona kwenye swala la kupiga kura kama hawana amani nalo au hawafurahi nalo. Wewe kama mchambuzi unadhani kwa nini hali hii imetokea kipindi hichi baada ya miaka 5 ya Rais John Pombe Magufuli?
Nashukuru sana. Kwanza mimi niseme kwamba ni mapema sana kusema kwamba wananchi hawana morali wa kutaka kupiga kura, japo ziko dalili na maoni kadhaa kadhaa ya baadhi ya watu wakionyesha kwamba hawana moyo ule wa kuenda kuwachagua viongozi hasa katika ngazi za wabunge na madiwani. Lakini kwa upande wa rais, kwa tafiti ambazo tumekuwa tukifanya inaonyesha watu wengi sana wana morali mkubwa sana wa mwezi Oktoba mwaka huu kwenda kumchagua kiongozi wao ambaye wao wanadhani kwamba atafaa kuwasukuma zaidi kuelekea katika ustawi na maendeleo ya kweli. Sasa katika eneo la ubunge na udiwani, mimi nadhani kwa maoni yangu kuna swala moja kwamba mara nyingi wananchi wamekuwa wakiona kwamba maamuzi yao wanayoyatoa hasa katika sanduku la kura huwa mara nyingine hayaleti matokeo wanayoyatarajia. Kwamba wakati fulani kuna watu wanadhani kwamba mtu fulani ndiye anayefaa kuwa kiongozi, lakini katika michakato hii ya kivyama pengine na maoni yanayotolewa, yule mtu ambaye wao kama wananchi huamini kwamba watangulie au kiongozi wao huwa hatokei, huwa pengine hapendekezwi. Kwa hiyo hilo limekuwa ni swala na donda la kihistoria la muda mrefu kwamba baadhi ya watu ambao hupewa dhamana ya kuwakilisha watu wengine, ya kusimama kama wagombea, huwa si takwa la jamii, huwa si zao la jamii, huwa sio pendekezo la kijamii. Kwa hiyo jamii huwa inafika mahala inaona bora tuache, kwa sababu kama tunatoa maoni yetu au tunapendekeza, lakini tunawapendekeza hawachaguliwi, hawapendekezwi, basi jamii inaonekana kama kususa. Kwa hiyo mimi hilo ndio ninaloona kwamba ndilo tatizo, kwamba nguvu ya mwananchi, nguvu ya raia kuamua kiongozi wake awe nani inaonekana imefifia katika miaka iliyopita. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo mimi nafikiri ni muhimu sana kulifanya wakati tunaelekea katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba, kwa sababu bado tukubaliane kwamba muda upo, bado kila kitu kinawezekana. Ni lazima katika michakato hii ambayo inaenda kufanyika kuanzia katika ngazi za vyama, mapendekezo mbalimbali, mimi nashauri kwamba ni lazima maoni, na ni muhimu sana, maoni ya watu yazingatiwe. Asichaguliwe mtu au asipendekezwe mtu kwa sababu ana mafedha mengi, kwa sababu pengine ana ngome kubwa sana, au kwa sababu historia yake na jamii yake iliwahi kuwa ni viongozi, au kwa sababu ni mtu maarufu. Hapana, ila achaguliwe mtu, apendekezwe mtu kwa sababu jamii yenyewe anakotokea inaona kwamba mtu yule ndiye mtu stahiki wa kuweza kuwawakilisha. Na ule ushawishi wenyewe, yani kile ushawishi wenyewe usitokane na rushwa. Yani kuna watu wanakubalika katika jamii, wanakubalika katika vyama vya siasa, si kwa sababu watu wale wana usafi, si kwa sababu watu wale ni bora kuliko watu wengine, labda wana maono kuliko watu wengine, ila ni kwa sababu wanayo mifumo wanayoitumia, ima katika hongo au katika kulobu au katika propaganda ambayo inawafanya waonekane wako bora zaidi, kumbe sio. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja hata mfumo wenyewe wa kuwapata wale wagombea, wa kuwapata wawakilishi, kiukweli uwe mfumo ambao ni makini sana. Na ziko dalili ambazo naona, kwa mfano kupitia kama Chama cha Mapinduzi, naona kuna dalili nzuri sana ambazo zinaelekeza kwamba katika awamu hii maoni na nguvu ya umma itaamua zaidi nani awe kiongozi.
Hapo hapo, lakini umegusia Chama cha Mapinduzi na nilikuwa nataka nirudi hapo hapo kwamba kama mchambuzi huoni kama utaratibu wa kupata wagombea katika vyama vya kisiasa ndio unasababisha kuwavunja moyo wananchi, yani utaratibu ambao unatumika ndani ya vyama vya siasa kwamba mwenyekiti anaweza akaamka akasema fulani ndo mgombea eneo fulani.
Sasa kwanza tufahamu, kwa mfano nitatolea mfano hakuna chama chochote hasa katika chama kama cha Mapinduzi kwamba mwenyekiti anaweza kuamua kwamba fulani awe mgombea na akawa mgombea. Hapana. Kuna michakato ya kikanuni, kuna michakato ya kivikao, kuna michakato ya kimchujo ambayo mara nyingi huwa inahusisha vikao na kamati za siasa ambazo zinatokana na watu. Kwa hiyo huwa hakuna maamuzi ya mtu mmoja katika kuamua nani agombee kuwa kiongozi. Lakini almuhimu ambalo mimi naliona la msingi sana hapa kwamba ni lazima yule ambaye anapendekezwa, yule ambaye anaonekana aende kuongoza, aende kuteuliwa au aende kugombea, ni lazima awe kweli upembuzi yakinifu na wa kisayansi kabisa umefanyika kwamba huyu mtu ndiye anayekubalika kwenye jamii yake. Sio kukubalika tu, lakini lazima zipatikane mbinu na mifumo na taratibu za kumchunguza yule mtu, ni kipi ambacho akipewa nafasi ile anaweza kukifanya kwenye jamii yake. Na kama alikuwa mbunge kipindi fulani, ni kwa nini haya hakuyafanya kipindi cha miaka 5? Je, tukimwamini huyu tena ana uwezo gani na ameonyesha mkakati gani wa kuyafanya? Na ndio maana kipindi fulani tukawa tunadhani kwamba watu wangelikuwa wanapewa hata mitihani, kwamba kama ni mgombea anapewa mtihani, aandike proposal, aandike mpango mkakati kwamba nakwenda kwenye jimbo X, nitawezaje kutransform, utawezaje kubadilisha hali iliyo katika jimbo lile kwa kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo hili lingefanya kwanza watu wanaopatikana kwenye majimbo au watu ni sahihi, lakini pili lingewapa wananchi uwezo mkubwa sana wa kuwajua wale wagombea wao. Kwa hiyo kama wananchi wangeweza kupendekeza wagombea wao na vyama vyenyewe vikachukua nafasi upande wa pili, tungekuwa na uwezekano mkubwa wa kuwapata viongozi ambao ni viongozi wa watu, viongozi ambao sio manyampara, viongozi ambao wao hawaamini katika mabavu, wanaamini katika kushirikisha, wanaamini katika mjamiano wa kijamii, wanaamini katika kuelekeza, wanaamini katika kuboresha jamii. Kwa hiyo hili nafikiri la swala na misingi inayotumika kuwapata wagombea ni mizuri sana. Kwa mfano katika baadhi ya vyama kama Chama cha Mapinduzi ni mizuri sana, lakini inahitaji kuwa makini zaidi kwa sababu mbinu za wagombea huwa mara nyingine zinazishinda nguvu za vyama. Kwa hiyo baadhi ya wagombea huweza kutumia hata mikakati na mbinu ambazo ni vigumu sana kufahamu kama wanafanya hivyo. Kwa hiyo tunahitaji umakini mkubwa sana katika kipindi hiki kwa sababu moja. Sababu ya kwanza ni kwamba katika nchi hizi zinazoendelea kama Tanzania na nchi nyingi za bara la Afrika, njia pekee ya kuwapata viongozi mara nyingi nchi za kidemokrasia kama Tanzania ni kupitia sanduku la kura. Hatuna namna ya kumpata kiongozi bila kupiga kura. Ndio utaratibu tuliokubaliana kama jamii. Sasa ikiwa wananchi watasusa, ikiwa wananchi wataona njia hii ya uchaguzi si njia sahihi tena, au pengine wakaidharau, ni jambo pengine zuri kwao kwa wakati huo, lakini ni hatari kubwa, kwa sababu hata kama hutochagua, hata kama hutopendekeza, hata kama hutoshiriki ule mchakato, ni lazima kiongozi apatikane. Sasa hatari yenyewe ni kwamba atapatikana kiongozi ambaye hakutokana na maoni yenu, atapatikana kiongozi ambaye sio chaguo lenu la kijamii. Kwa hiyo mtakuwa na viongozi waovu wasioweza kufanya yale mnayoyataka kama jamii, kwa sababu hamkushiriki hata katika mchakato wenyewe wa kuwapata viongozi wenyewe. Kwa hiyo jamii haipaswi, mimi kwa maoni yangu, haipaswi kususa, haipaswi kubeza, haipaswi kurudi nyuma. Ni wakati sasa wa Watanzania na jamii kwa ujumla kujiweka katika mfumo wa moja kwa moja katika mchakato huo wa uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ndiyo njia pekee ya kuwapata viongozi kwa ajili ya kusukuma maisha na mifumo ya kijamii tunayoishi. Sasa kama watu watarudi nyuma wakasema kwamba vyovyote itakavyokuwa, atakayetokea yeyote anatosha, mimi nadhani hilo linakuwa ni anguko kubwa sana. Mimi nadhani hiyo inakuwa ni hatari sana, na pengine inaweza ikawa sababu ya kuja kupata mfumo wa kiutawala, mfumo wa viongozi wa wawakilishi ambao wanapokuwa hata katika lile jumba la bunge lile, kazi yao inakuwa pengine ni kupiga makofi au pengine kazi yao inakuwa ni kusinzia, jambo ambalo Mimi sidhani kama linakuwa ni sahihi mwakilishi wa watu 100,000 anafika katika kiti cha bunge hawezi kusimama kueleza shida za watu, hawezi kuyazungumza maji, hawezi kuzungumza umaskini, hawezi kuizungumza afya, hawezi kuzungumza namna ya watu kuongeza kipato. Sasa uwakilishi wa namna hii hupatikana kwa sababu moja kubwa kwamba wananchi mara nyingine wanasusa katika mchakato wa kuwapata viongozi wazuri ambao ndio wanakuwa tegemeo zuri kwa maisha na mustakabali wa kijamii.
Kususa kwa wananchi, imeonekana demokrasia yetu imeteremka sana. Je, unalionaje kwamba demokrasia yetu katika masuala mazima ya uongozi imeteremka mpaka wananchi sasa wanaamua kujiondoa kwa kuona tu kwamba hata nikienda kupiga kura kuna watu ambao watapewa ushindi?
Ni kweli tunaweza kusema kwamba kuna hali fulani ya kukata tamaa kwa watu, lakini ni vigumu sana kusema demokrasia imeshuka kwa sababu vipimo halisi vya kujua kwamba demokrasia inashuka au haijashuka ni vigumu sana, kwa sababu mara nyingine vipimo vinavyotumika ni vipimo ambavyo tunavitoa nje. Wanatuletea vipimo wazungu, wanatuletea vipimo wale wa Marekani, wanasema bana demokrasia yenu imeshuka na sisi tunaamini. Lakini demokrasia ni nini? Mimi nafikiri demokrasia ni zao la jamii. Demokrasia ni ule uhuru wa moja kwa moja wa watu juu ya kutoa maamuzi yao juu ya mambo yale ambayo wanadhani yanafaa kuwa mbele yao, ndio demokrasia. Sasa katika eneo hilo la wananchi kuendelea kususa, eneo hilo la wananchi kuendelea kujitenga na namna ya kuamua juu ya mustakabali wa maisha yao, wanatoa mwanya wa watu wasiofaa, watu waovu kuendelea kuwa mbele, kuendelea kutawala, kuendelea kuongoza. Na ndio maana sasa kosa kubwa ambalo umma utahesabika umelifanya na litaugharimu umma wa Tanzania itakuwa ni kuendelea kuamini kwamba wao sio sehemu ya maamuzi ya nchi, wao sio sehemu ya kuamua nini kifanyike katika nchi hii, kwa sababu nchi hii ni nchi ya watu, ni Watanzania wanaomiliki nchi. Kwa hiyo viongozi hawa ni viongozi ambao ni waajiriwa wa wananchi. Kwa hiyo wananchi wao wakiwa na maamuzi ya ovu watakuwa na viongozi wa ovu. Wananchi wakiwa na maamuzi yaliyoongoka lazima mtakuwa na viongozi walioongoka. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kama mchambuzi kwamba viongozi wabovu nani wa kulaumiwa, mimi nitasema kwa kulaumiwa ni wananchi, kwa sababu
Wananchi wanalaumiwaje na kwenye vituo vya kura wanaambiwa kaa mita 200 baada ya kupiga kura? Yaani hata ule usimamizi wa kusema kama labda wanahisi kuna figisu yule wanayemtaka kumchagua inaonekana anataka labda kuibiwa kura, lakini mwananchi anaambiwa kaa mita 200, usilinde, usijaribu kuangalia utaratibu unaoendelea. Unadhani kwa hali hiyo mwananchi anapaswa kulaumiwa?
sasa msingi wa kwanza wa kuwalaumu wananchi mimi nasema ni moja. Kwanza wananchi lazima tufahamu kwamba katika sehemu kubwa ya umma wa Tanzania wako watu ambao wamekuwa wakitumika pia kupata viongozi ambao hawafai. Wewe utakumbuka na utakubaliana na mimi kwamba wako watu ambao huweza kupigia mtu kura kwa sababu amenunuliwa sahani ya wali. Kuna watu wanapiga kura kwa sababu kanunuliwa tisheti. Kuna mtu anauza hatima yake kwa sababu amenunuliwa suruali, kwa sababu kapewa 2000, kwa sababu kapewa shilingi 5000. Sasa katika aina hiyo ya wao wananchi kwanza kukubali kununulika, kukubali kuuza hatima ya watoto wao, hatima ya nchi yao, hatima ya majimbo yao kwa sababu ya wali, kwa sababu ya kofia, kwa sababu ya 2000, kwa sababu ya hivi vitu vidogo vidogo, ni kosa kubwa ambalo mimi nakwambia kwamba inamfanya mwananchi yule awe sababu kubwa na chanzo cha tatizo cha uwepo wa viongozi wabovu, kwa sababu wakati fulani pamoja na kuwa kundi la wananchi ambalo mara nyingine linakuwa na maamuzi sahihi, lakini wananchi wengi pia wanahusika katika maamuzi mabovu kwa sababu za kimhemko. Unaweza ukawa na watu hujawahi kuwafanyia lolote miaka 5, ukaleta 2000 ukawapa bodaboda wakapita wakafanya operesheni, watu wakasisimuka wakampigia kura mtu muovu. Kwa hiyo tunahitaji kwanza kuwa na umma ulioelevuka, kuwa na watu wanaojua kwamba kiongozi lazima awe na sifa gani, kiongozi ni nani, ana viashiria gani, hivi mtu ambaye hafai kuwa kiongozi ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo tunahitaji kwanza kuwa na watu ambao lazima wafahamu kiongozi anapaswa kuwa nani, si tu kwamba mtu akishasema fulani fulani watu wanashangilia. Hapana. Kwa hiyo mimi naamini na kama walivyoamini wengi kwamba matatizo yanayoikumba jamii yetu ya Kitanzania, matatizo ya kuwa na viongozi wasiofaa, matatizo ya kuwa na mikwamo mingi katika mifumo ya kijamii, mara nyingine haitokani na mifumo ya maamuzi, haitokani na mifumo ya mamlaka, inatokana na mifumo na utashi wa wananchi ambao hawako tayari kupigania haki, hawako tayari kuhakikisha wanakuwa na na uweledi, hawako tayari katika uadilifu kulinda utu wao, lakini kumchagua mtu ambaye hata kama hana hata shilingi 100, lakini mandhari mtu yule ameonekana kwamba ni mtu mwadilifu na ana uwezo wa kuiongoza jamii, wampatie kura. Kwa hiyo watu kama wanaamini kwamba kiongozi lazima awe tajiri, kiongozi lazima awe mtu mnene na nini, bado tuna shida. Kwa hiyo mimi bado naona kwamba umma wa Tanzania ni lazima ujielekeze kwenye kuitafiti misingi ya kiongozi bora ni kiongozi wa namna gani.
Umezungumzia kwenye kutafuta haki ama kupaza sauti. Wananchi wakipaza sauti au wakitafuta haki wanaonekana kama wanavunja sheria. Kwamba wakijaribu kuonyesha zile hisia zao kama hivyo vitu vya kueleza kwamba watapojaribu kusema wanataka kuangalia matokeo ya uchaguzi, wawe waangalie vituo vya kupiga kura, wanaonekana wanavunja sheria. Ama vyama X vingine vikifanya mikutano inaonekana kama wanavunja sheria. Unadhani tunatokaje hapa?
Sasa hilo lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwamba hatuwezi kuondosha uwezekano kwamba wako watu kweli ambao wanavunja sheria. Mara nyingine mwanadamu si mtu anayependa sana kwenda kwenye utaratibu. Kwa hiyo wako wananchi kweli ambao mara nyingine hata katika maeneo ya kupigia kura watu huwa na mihemko zaidi na kutaka pengine wahami maamuzi yao katika njia ambayo sio sahihi sana. Kwa hiyo neno la kwanza. Lakini neno la pili ni watu ambao mara nyingine kwa kweli huwa kuna viashiria kwamba pengine wanadhulumiwa. Ni watu ambao labda njia zinazotumika sio sahihi. Sasa hilo si swala la mamlaka kwamba serikali kwa ujumla wake ndio huwa inaamua hivyo, lakini tunaweza kusema kwamba huwa kweli zinaweza kutokea kasoro ambazo kwa wakati fulani zinakuwa zinarudisha nyuma jitihada na maoni ya watu na nguvu ya watu katika maamuzi. Sasa kwa sababu tuko katika awamu mpya, kwa sababu tuko katika utawala ambao unaelekea kuwa ni utawala wa haki, ni utawala ambao unazingatia maoni ya watu, unazingatia heshima za watu. Mimi naamini uchaguzi unaokuja wa mwezi Oktoba, hatutopata sana visa vya namna hiyo, hatutopata sana matukio ya namna hiyo, na kama yatatokea yatakuwa ni matukio bahati mbaya kama yanavyoweza kutokea kokote duniani, lakini haitokuwa na tafsiri kwamba serikali itakuwa ni serikali dhalimu ambayo inawadhulumu watu. Yatakuwa ni matatizo na kasoro za kawaida kama ambavyo zinaweza zikatokea sehemu yote. Kwa hiyo mimi ninachoweza kutoa wito na kusisitizia ni nguvu na utashi wa wananchi kuenda kuwachagua viongozi. Lakini eneo la muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba kiongozi anayepatikana awe ni zao la kijamii, jamii ambayo haijaongwa, jamii ambayo haijapewa fedha, jamii ambayo haijafanyiwa hila yoyote ili ifanye maamuzi. Awe ni mtu ambaye ameonekana ni mtu ambaye ni msafi, muona mbali, anaweza kuchapa kazi, anaweza kusimamia uadilifu, anaweza kuipeleka jamii katika sehemu ambayo inafaa. Kama utampata kiongozi kama huyo, mimi naamini katika bunge linalokuja, katika serikali inayokuja, tutakuwa na serikali imara sana na Tanzania inaweza ikapaa sana.